Yes, shukrani sana kwa kutuchagua na kuendelea kuwa nasi. Karibu sana. Hii ni dakika 90 na unaishuhudia moja kwa moja kupitia Azam Sports 1 HD. Jina langu ni Kennedy Moses, niko na wachambuzi wa masuala ya kabumbu. Leo tutaenda tofauti kidogo na tuko na sura ambazo zipo ila kama hazipo na kitambo, tangu nimefanya kipindi na Rashidi, tangu nimefanya kipindi na Nguli. Haya bana, niko na Michael Johnson Nguli, lakini pia niko na Rashid Seif pamoja na Michael Fidelis ambao wao watatuongoza kwenye kuangalia kiufundi matukio makubwa ya kimichezo yaliyopigwa wiki iliyotoka kumalizika. Lakini kabla hatujaanza na hayo yote, tumeona leo kuna taarifa kubwa sana ilikuwa inazungumzia baadhi ya watu ambao wamefanya vizuri, kocha bora mwezi uliotoka kumalizika, mchezaji bora pia tumeshuhudia. Naamini mmefuatilia. Pengine tuanze na lejendi Michael Johnson Nguli. Najua umeiona hiyo. Vipi wewe mtazamo wako bana? Max Nzengeli mchezaji bora, lakini pia Gamondi kocha bora.
Wamestahili. Wamestahili kutokana na performance ambayo wamekuwa nayo kwa maana ya timu kama timu, lakini pia kwa mchezaji mmoja mmoja, kwa sababu anayechaguliwa kuwa mchezaji bora manake amewazidi wale wengine ambao wanashindana nao. Na kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba mimi kwangu binafsi naona ni sawa, lakini nini ambacho kimepelekea hao wamechaguliwa, hayo sasa ni mambo ya kamati ambayo katika uhalisia huwezi kuyajua kwa sababu haupo kwenye kamati. Lakini kwa kilichotokea ndicho ambacho tunakubaliana nacho.
Tunakubaliana nacho kama kilivyo.
Yeah.
Rashid Seif, ndugu yangu, tangu strength and weakness. Kitambo. Haya bana, karibu sana kwenye dakika 90. Tuambie mtazamo wako kuhusiana na hicho ambacho kimetangazwa leo na TFF.
Asante. Wewe nafikiri ni kwa kocha Miguel Gamondi rekodi zinajionyesha kwenye michezo miwili ya ligi, kwa sababu hapa tunazungumzia michezo miwili ama raundi mbili za ligi ambazo tayari zimepigwa. Yes, Yanga imeshinda kwa magoli 10, imepata alama zote 6. Performance wise ndio timu ambayo imefanya bora zaidi, imekeep clean sheet katika michezo yake yote miwili, imefunga magoli mengi kuliko timu yoyote. Direct unampelekea yeye kwamba amestahili kupata ambacho amekipata. Zipo timu nyingine ambazo zimepata point sawa na hao, kwa maana Azam FC kocha wao pamoja na Simba wote wamepata point, lakini ukiangalia hao wamepataje, Yanga nafikiri ya kwao imekuwa bora zaidi. Kwa Maxi kulikuwa kuna competition, kuna ushindani mwingi sana nafikiri.
Naam.
Lakini mwisho wa siku kuna vigezo pengine vya ziada ambavyo vimempelekea Maxi ashinde. Yupo Prince Dube ambaye yeye pia amehusika kwenye magoli sawa na Maxi, kwa maana amefunga magoli mawili katika michezo miwili na ametoa pasi ya goli moja. Yupo pia Stephane Aziz Ki ambaye pia ana vigezo sawa na Maxi kwenye performance ambayo ukienda kuitazama, lakini mwisho wa siku lazima kati ya hawa wote ambao wamefanya vizuri apatikane mbora zaidi.
Jean Baleke pia ana magoli mawili na assist moja.
Jean Baleke, yes, ana magoli mawili na assist moja. Kwa hiyo kuna wachezaji wengi sana. Nafikiri Jean hajaingia, pengine alipata pia kadi ya njano, sababu za kinidhamu pia zinaweza zikaingia katika hiyo factor, lakini mwisho wa siku walikuwa wengi ambao wanastahili, lakini mmoja lazima apatikane na Maxi ndio ambaye amepatikana na amestahili.
Au sio? Haya bana. Pengine kwa kumention tu japo mmoja, Michael Fidelis. Nadhani pengine ukimuondoa Max Nzengeli, nani kwa upande wako wewe ukimuondoa yeye ungepewa nafasi ya kumpa mchezaji bora wa mwezi ungempatia?
Nafikiri Aziz Ki pia alikuwa anastahili kutokana na performance ambayo ameionyesha. Amezungumza Rashid Seif kwamba kwa maana ya takwimu wote walikuwa wamelingana, magoli mawili assist moja. Maana yake ni kwamba wote walikuwa na mchango ambao kwa kiwango kikubwa unashabihiana. Kwa hiyo ni kamati ni kwa namna gani ambavyo ina sababu nyingine ambazo sisi pengine hatuwezi kuzifahamu. Wao kama kamati wana sababu ambazo zimefanya licha ya kwamba watu wamelingana kwa maana ya takwimu, lakini pia performance wise ukizungumzia Prince Dube amefanya vizuri sana kwenye hizi mechi mbili za Azam FC, lakini pia Aziz Ki vivyo hivyo, Jean Baleke vivyo hivyo. Kwa hiyo wote wamekuwa na performance nzuri, lakini mwisho wa siku Palipo na ushindani lazima patikane mshindi, na ili kumpata mshindi kunakuwa na vigezo vingi. Sasa hivyo vigezo vingine vinakuwa havifahamiki kwa watu wa nje, lakini kamati husika ndio inakuwa inafahamu zaidi ni sababu zingine zipi ama vigezo vingine vipi ambavyo vimetumika kuweza kumpa yeye kuwa mchezaji bora. Lakini kwangu mimi hata kama angepewa mchezaji mwingine, Aziz Ki ilikuwa ni sawa kwa performance ambayo ameionyesha. Hata Jean Baleke licha ya kwamba imezungumzwa kadi ya njano, Prince Dube, wote walikuwa na performance nzuri kwa maana ya kwamba takwimu, ubora, wote wamefanya vizuri. Kwa hiyo nabaki kusema kwamba kamati ndiyo ambayo imeshika mpini, kamati ndiyo ambayo ina vigezo ambavyo sisi hatuna fursa ya kuweza kuviona, na pengine tungeviona pengine controversial ingekuwa kubwa sana, kwa nini huyu kachukua, kwa nini huyu kachukua, lakini kuna vigezo ambavyo vimefichika, hatuna hiyo fursa ya kuviona, lakini yeyote ambaye angechukua, kwangu mimi bado nasema kwamba alikuwa anastahili, kwa maana ya kwamba performance wise wameperform kwa kiwango kikubwa.
Au sio? Haya, tulimalize hilo, tutazame mengine makubwa ambayo yapo kwenye uga wa michezo na burudani. Na leo nikwambie kuna magoli takriban 9 yamefungwa kunako michezo mbalimbali ya ligi kuu ya NBC iliyotoka kumalizika kabla ya kuelekea mapumziko, na magoli hayo yamekuwa yakifungwa kwa namna ama mitindo tofauti tofauti ama mitindo mbalimbali. Tunakwenda kutazama moja baada ya jingine kwenye dakika 90 hii leo, ndilo kubwa ambalo tutalitazama. Kwanza tuanze kutazama mchezo kati ya wananchi Yanga dhidi ya KMC, mchezo ambao ulikuwa unazikutanisha timu mbili ambazo zilianza vyema. Nikukumbushe, ukijaribu kuangalia KMC msimu uliopita almanusura washuke daraja. Msimu huu bila shaka wana jambo lao wanalitafuta, lakini wananchi Yanga bado wanatamani kuendeleza pale ambapo waliishia baada ya ubingwa ambao wamepata msimu uliopita. Lakini goli ambalo lilikuwa mjadala mkubwa na pengine nataka tutazame leo ni goli la Mudathir Yahya, na ni hili hapa ambalo alipiga kutoka mbali kweli kweli. Ukijaribu kuangalia magoli mengi ambayo tunayatazama yamefungwa nje ya 18. Nianze na Rashid Seif. Wewe bila shaka ulikuwa Azam Complex siku hiyo, kama kumbukumbu zangu ziko sahihi. Ni ubora wa mpigaji ama ni udhaifu wa mlinda mlango?
Nafikiri vyote vinaingia. Ili goli lifungwe lazima kwanza yafanyike makosa. Mlinda mlango alifanya makosa. Yes, na ndicho ambacho pia kimemshawishi pia Mudathir kupiga katika eneo ambalo amepiga. Mpira ulikuwa katika eneo la build up. Yes, mlinda mlango akijaribu kupiga pasi katika eneo ambalo nasema lilikuwa lina idadi kubwa sana ya wachezaji, lakini unawasifu zaidi Yanga pia kwa sababu the moment pasi inapigwa wakaenda kuweka pressure kwenye eneo ambalo mpigaji wa pasi ama mtu ambaye alikuwa anapigwa pasi ama mtu ambaye alikuwa amepelekewa mpira kwenda kumpa pressure afanye makosa, akafanya makosa na haraka muda baada ya kuona goalkeeper ameondoka, ameenda kupiga pasi, ameacha lango lake, amefanya kazi bora sana. Kwa hiyo cha kwanza mimi nafikiri ni goli ambalo unapaswa kwanza kuwapongeza Yanga kwa kile ambacho wamekifanya kabla ya kuanza kuyazungumza madhaifu ambayo KMC wameyaonesha kwenye eneo hili mpaka goli linafungwa. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu kizuri ambacho Yanga wamekifanya na nafikiri ndio kitu ambacho Gamondi amekiongeza kwenye kikosi chake msimu huu. Nini Yanga wanakifanya wanapokuwa hawana mpira? The moment ambapo mpira nao mpinzani, angalia idadi ya watu ambao walikuwa wanamzunguka mtu ambaye alikuwa na pasi, mtu ambaye alikuwa na mpira, hao wameenda kuwa aggressive kumpokonya mpira. Na wanasema kihistoria, magoli mengi yanafungwa sekunde chache baada ya wapinzani kupokonywa mpira. Yaani ukifuatilia kwenye records za hivi karibuni, magoli mengi yanafungwa moment ambayo timu inapokonya mpira kwenye timu pinzani, kwa sababu timu inakuwa haipo katika shape yake ama tunasema muundo wake wa ulinzi, na ndicho ambacho kimetokea pia hapa. Goalkeeper aliondoka, baadhi ya wachezaji walishaacha eneo wazi. Kwa mwalimu ambaye anaelewa hizi takwimu ataweka pia umuhimu wa timu yake kuwa aggressive pale ambapo wanapokuwa hawana mpira ili wampokonye mpinzani kwa haraka wamshambulie. Kwa hiyo kudos kwa Yanga na kwa muda kwa kile ambacho walikifanya katika eneo hili.
Michael Johnson Nguli, KMC wanakutana na Yanga ambayo iko bora sana na wanajaribu kucheza nyuma, lakini ni dhahiri inaonekana pengine klasi sijui ubora ama ubora wa mchezaji mmoja mmoja au kitete au uoga wa mlinda mlango Unawakwamisha. Anatoa Boko wakati huo hajarudi nyuma, watu wanatumia nafasi ya makosa alilolifanya. Ni ubora wa mchezaji mmoja mmoja ulioadhibu, ama tunarejea kule kule kwa kosa la mlinda mlango, ama pia kwa klasi ya timu ambayo walikuwa wanacheza nayo, pengine mbinu za mwalimu kuanzia nyuma ama kuanzia mashambulizi nyuma hazikuwa sahihi?
Klasi inaweza kuwa ni mojawapo, kwa sababu unaweza ukakutana na timu ukafanya makosa ya namna hii na wakashindwa kuadhibu. Kwa hiyo bado ubora wa mchezaji mmoja mmoja unaingia hapo, lakini pia aina ya mfumo ambao unaotumia inaweza ikawa bora zaidi, ndio maana pia walikuwa katika ubora mkubwa sana. Lakini hii mechi mimi nilikuwepo uwanjani. Moja kati ya vitu ambavyo niliviona kwenye kikosi cha KMC, KMC walifanya makosa mengi sana kwenye ile mechi. Yaani Yanga walifunga goli 5, lakini kama wangeweza kutumia kwenye kila nafasi ambayo kosa linafanyika, tulikuwa tunazungumza goli 8 mpaka 9, ingewezekana zingetokea mpaka 10, goli 10, kwa sababu ya aina ya makosa ambayo walikuwa wanayafanya. Kitu ambacho nilikiona kwenye mechi hii ni kitu ambacho nilikiona kwenye mechi hii ni makosa binafsi na makosa ya kitimu. Moja ya changamoto kubwa ambazo zilijitokeza kwenye hii mechi ni safu ya ulinzi ya KMC. Siwezi kulaumu sana kwa sababu walikuwa na vijana wengi wadogo ambao wanaendelea kujifunza. Alikuwepo Abu Twalibu, center back, akawepo pia goalkeeper ambaye Wilbur Maseke ambaye naamini kabisa kiukweli kwa timu ambayo inaweza au inahitaji kutaka kupata kitu, sidhani kama ni kipa ambaye unaweza ukaenda naye ukapambana naye kwa mechi zote za ligi.
Wilbur Maseke.
No.
Ni kipa ambaye anaweza akawa anaingia na kutoka kwa ajili ya kupata hiyo experience, lakini makosa mengi sana yalikuwa yanaanzia kwenye safu ya ulinzi.
Kwenye eneo lake.
Walikuwa wanajaribu kuanzia nyuma mipira, lakini mara kadhaa wameshindwa hata kufika katikati na huo mpira wamenyang'anywa, na ndio maana pia wakawa wanakutana wakati mgumu.
Haya, inaonyesha walibunu mbunu katika wakati ambao waliokutana naye pengine aliminya sana. Haya, mchezo huo bana ulizalisha magoli mengi. Mbali na hilo goli, kwa kuna goli la Stephane Aziz Ki, ni miongoni mwa magoli ambayo yalifungwa pia nje ya 18, na nikukumbushe leo tunaangalia magoli ya kwenye round ya pili ambayo yalifungwa nje ya 18, na hili ndilo goli la Stephane Aziz Ki ambapo hili Aziz Ki alifunga dhidi ya JKT Tanzania, kumradhi, na sio KMC. Dhidi ya JKT Tanzania Stephane Aziz Ki alifunga nje ya 18, na hili ndilo goli ambalo alifunga. Ni miongoni mwa magoli ambayo mjadala wake mkubwa ulikuwa kwenye ubora ambao Stephane Aziz Ki amekuwa nao kwenye kupiga mipira ya adhabu. Pengine nianzie kwako Michael. Hatari sana. Unajua kumekuwa kuna mjadala kwamba tuendelee kuwalaumu walinda mlango au tumsifu pia mfungaji.
Kwa aina ya kosa ambalo walifanya JKT Tanzania, na ukirejea ambacho kocha wao alizungumza, ni dhahiri kwamba alikuwa ameshawapa taarifa wachezaji wake kwamba wasifanye makosa nje ya eneo la 18. Kwa nini aliwapa taarifa? Aliwapa taarifa akijua fika kwamba Yanga ina wachezaji wenye quality, wenye ubora wa kuweza kutumia set pieces kuweza kufunga magoli. Kwa hiyo aliwaambia, na katika moja ya maelezo yake baada ya mechi alikuwa analalamikia hicho kwamba hawakufanya kama ambavyo aliwaelekeza. Hii ina maana gani? Ina maana kwamba Yanga wana wachezaji wenye ubora mkubwa ambao wanaweza kutumia vizuri hizo fursa, na ndio maana ilipopatikana baada ya ile faulo, Aziz Ki ndo anaenda kuchukua ule mpira kwenda kucheza. Ukiangalia kwa namna ambavyo mlinda mlango alikuwa amepanga ukuta wake na eneo ambalo mpira wa mpigaji umeenda ilikuwa ni mbali sana, ambao kimsingi unaweza kujaribu kuufuata, lakini asilimia kubwa zinabaki kwa mpigaji, kwa mantiki ya kwamba ulikuwa karibu kwenye engo kabisa huku juu, na kwa mlinda mlango kudive kwenda kucheza kule ni vigumu, na kama anafanikiwa basi anapongezwa, lakini asilimia kubwa ni mpigaji. Kwa hiyo ni ubora wa Aziz Ki ndio ambao uliamua hilo goli.
Kwa sababu tuko na kocha hapa, atuambie ni kocha, ni tactical master, ni msomi mzuri tu wa masuala ya kabumbu. Rashid, mlinda mlango aliposimama palikuwa sahihi ukilinganisha na ukuta aliokuwa amepanga?
Yes, mlinda mlango amekaa eneo sahihi. Yes, mlinda mlango amekaa eneo sahihi na amekaa sehemu sahihi. Wanasema kwenye mipira ya set pieces, jambo la kwanza ni mpira uvuke ule ukuta ambao umekuwa umewekwa kwa mpigaji.
Umewekwa.
Yes, hilo linakuwa ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili Lenga target. So ukishavuka, kuna wengine wanavusha ukuta lakini wanapaisha. La pili, piga kwenye target. La tatu ni power ya mpira, kwa maana nguvu ambayo mpigaji ataitumia kutoka kwenye anapopiga kuelekea kulenga kwenye target. Of course, miongoni mwa wachezaji ambao wenye nguvu kubwa sana ya kupiga mashuti, Aziz Ki amekuwa pengine miongoni mwao. Amefanya hivi mara kadhaa kwenye mipira namna hii. Nafikiri tuliona kwenye msimu uliopita na I think kwenye dhidi ya Simba, shuti lake lilikuwa lina power kubwa sana, amekuwa na nguvu za
Na Simba
Amefunga walinda mlango wengi.
na Mtibwa pia
miguu, yes, dhidi ya Mtibwa pia, yes. Kwa hiyo Aziz power nayo kwenye hizi principle mbili, kwa maana avushe ukuta, alenge na target, alifanikiwa. Kinachobaki pale sasa, mlinda mlango anatakiwa afanye cha ziada ili kuweza kuondoa ama kufanya saves. Na mwisho wa siku, mara nyingi matukio mpigaji akishafanikiwa kwenye haya mazingira mawili, ni ngumu mlinda mlango kufika na kuutoa. Anapofika na akafanya hivyo, unamsifu, linakuwa ni jambo la ziada. Na ndo nakuta mlinda mlango ambao amefanya best saves au save ya kuokoa timu kupata points katika mazingira kama hayo. Kwa hiyo kwangu mimi position ya mlinda mlango ilikuwa sahihi, lakini eneo pekee ambalo linabaki unamsifu Aziz Ki kwa kile ambacho amekifanya kwenye hili tukio.
Amefunga.
Na unajua kwa nini linakuwa goli? Kwa sababu kipa anakaa upande tofauti na ukuta.
Kwa ufupi.
Kwa hiyo ukifanikiwa kuupitisha mpira kwenye ukuta na ukiwa na spidi, kasi yake kutoka upande walipo mpaka kwenda upande wa pili, huwa mara nyingi wengi wao asilimia 75 kama sio 80 huwa wanachelewa kutokana na kasi ya mpira.
Na ukiwa na spidi nzuri. Au sio? Kwa hiyo inabidi uwe na hesabu nzuri. Kwa hali hii kama itaendelea hivi tutawalaumu walinda mlango wengi sana. Haya bana, tuitazame goli lingine tukisalia hapo hapo kwa Michael Johnson Nguli. Michael, kuna goli pia la Yao Kouassi ambalo lilifungwa kwenye huu mchezo. Nalo pia lilikuwa ni goli la nje ya 18. Ni miongoni mwa magoli takriban 9 ambayo yamefungwa nje ya 18 kwenye raundi ya pili ya ligi kuu ya NBC. Hili lilikuwa ni goli ambalo limefungwa dhidi ya JKT Tanzania. Na ukitazama ni kama linalingana lingana na lile ambalo tumelitazama la kwanza la Mudathir.
la muda.
Lakini hili angalau kidogo mlinda mlango alikuwa eneo la goli. Shida ilikuwa wapi? Ni kupiga hatua zile zilizokuwa zinamrudisha nyuma na kumpoteza kwenye motion, au pia turudie kule kule kwamba pia wakati fulani tusiwasifu, tusiwalaumu sana waliofungwa, tuwasifu pia wanaofunga.
Mi binafsi naona ni kwanza lazima umpe credit mpigaji. Mpigaji lazima pia umpe sifa zake kwa sababu amefanya kitu ambacho ni tofauti. Unajua kwa mtu mwingine au pengine zile fikra za defense yote ya JKT hapo unaiona, wao walikuwa wanafikiri pengine ilikuwa inapigwa cross, mje mpige kichwa, mje muokoe, mpira uendelee. Lakini mpigaji ambaye alikuwa na mpira yeye aliwaza tofauti kabisa na defense nzima ya JKT kwamba tayari kipa ameshatoka, naweza nikapiga. Na ukimwangalia anajua nini ambacho anakifanya. Kwa hiyo kwanza pongezi, credit kwa mpigaji, lakini golikipa naye pia hakuwa anawaza kwamba angeweza kupiga moja kwa moja. Kwa hiyo kwa jinsi ambavyo alipiga ule mpira na position ambayo alikuwa golikipa, hapa sasa ndo wakati mwingine unaweza kumlaumu golikipa kwa sababu alikuwa eneo lile lile ambalo ni eneo lake, ambao ni eneo lake kabisa, yani kwamba mpira uko hapa, lakini inawezekana pia hesabu zake hazikuwa nzuri, kwa sababu pale kama angeweza kurudi nyuma hatua mbili kwa haraka au tatu, ule mpira ulikuwa unaingia sehemu ambayo yeye angeweza kuutoa.
Mpira umepigwa ya.
Lakini ndio maana nikatanguliza sifa kwa mpigaji kwa sababu amefanya kitu ambacho defense nzima ya JKT hawakutegemea kama angeweza kufanya vile, kwa sababu waliona kwa pale aliko kuwepo option ya kwanza ilikuwa ni kupiga cross, watu wagombanie mpira wafunge, lakini angalia amedanganya defense nzima, na angalia position ya goalkeeper, hata mstari ule ambao hakuwa hata kwenye ule mstari, alikuwa ametoka kidogo. Kwa hiyo hata ule mpira ulivyopigwa wakati unakuja, yeye ndo akawa anapambana kurudi nyuma. Lakini unarudi nyuma kivipi? Unarudi nyuma kiasi kwamba kuna wanasema ni tukio la ghafla, yani wewe ulikuwa unategemea mpira unaenda huku afu unakuja kwako. Kwa hiyo hata ule mwili kureact wakati mwingine pia inakuwa inachelewa.
Ngoma imehama ghafla.
Kwa hiyo unaweza kuona pia amefungwa goli ambalo unaweza ukasema, mwingine anaweza kusema goli la kizembe, lakini lazima umsifie mpigaji aliyepiga kwa sababu aliwaza tofauti pengine na watu watano sita ambao walikuwa kwenye safu ya ulinzi.
Mpigaji pia. Haya, hilo lilikuwa ni goli la Yao Kouassi na Michael Johnson Nguli amemaliza hivyo kwenye kulizungumzia. Mbali na goli hilo, miongoni mwa magoli mengine ambayo yalifungwa nje ya 18 lilikuwa ni goli la Adamu Adam, na hii ilikuwa ni kwenye mchezo kati ya Mashujaa dhidi ya Kagera Sugar. Ni miongoni mwa michezo ambayo ilikuwa na kasi ya aina yake, lakini kwenye mchezo huu Adamu Adam akiwa nje ya 18 anajaribu, ngoma inaenda. Najaribu kufikiria Haya magoli alikuwa anafunga Lewandowski kidogo alikuwa anafunga Berbatov wakati fulani, lakini Van Persie ndio alikuwa mkali wa hizi kazi. Ngoma inapita hapo hapo ambapo upo. Ni nguvu aliotumia Adamu Adamu au pia tunajaribu kuangalia pia walinda mlango kwenye namna ambavyo wanakuwa ni kama hawako mchezoni, maana ni kama alikuwa surprised, mpira umepigwa hapo hapo alafu ameshindwa kucheza. Fidel.
Nafikiri zimezungumzwa fakta nyingi kwenye namna ya upigaji. Miongoni ni kasi ya mpira, yaani mpigaji ameupiga kwa kasi gani. Ukiangalia Adamu ambavyo aliopiga ule mpira ulikuwa kwa kasi kubwa, na mlinda mlango alidive kwenda kucheza, lakini alikuwa nje ya muda kwa mantiki ya kwamba alichelewa na ndio maana hakugusa. Alikuwa kwenye uelekeo sahihi na amefika kabisa kwa kiwango ambacho kama mpira ungechelewa maana yake angeweza kuucheza, lakini alichelewa. Angalia mpigaji Adamu Adamu anavyopiga, unamwona goalkeeper amefika lile eneo, lakini kwa nini goli limekuwa goli? Kwa sababu ya kasi ya mpira ambao umepigwa na Adamu Adamu. Kwa hiyo muda mwingine unaweza kuwa eneo sahihi, lakini mpigaji amelenga target, ambacho ni kitu cha muhimu sana na cha msingi kwamba ukishalenga target na mpira ukafanikiwa kwenda kwa spidi, kama goalkeeper anacheza basi ni kongole kwake. Lakini ukiangalia hapo mlinda mlango amedive ndio, lakini hajaufikia. Kwa nini? Kwa sababu mpira ulikuwa na kasi. Kwa hiyo tutaendelea kushuhudia magoli ya namna hii kama wapigaji wanaendelea kuwa na kuendelea kulenga target, lakini pia wanazingatia lakini pia wanatumia nguvu kubwa kuweza kupiga ule mpira. Kwa hiyo magoli kama hii hayatoepukika, tutaendelea kuyashuhudia bila shaka.
Haya bana. Adamu Adamu bana, kuna wakati anakuwa kama anakuja kuja hivi, kuna wakati kama kuna wakati kama ana click, kuna wakati kama anapotea.
Hivi ni huyu na Mateo, hao watu wawili wanaanza vizuri sana na msimu uliopita,
Mateo. Unajua Adamu alienda, ilikuwa ni Misri, Morocco.
Aenda Misri.
Kipindi kile Misri, sio?
Ilikuwa Misri.
Yeah, lakini bado amerejea.
Libya. Ameenda Libya.
Ilikuwa ni Libya, yes, ilikuwa ni Libya, ilikuwa ni Libya, yes.
Alienda Libya. Alienda Libya.
Alienda akapiga kule, akanyoa na rasta, akarejea, mambo yakawa vile vile. Naona sasa hivi anawatumikia wana Kigoma. Ngoja tusubiri tuone msimu atamaliza vipi Adamu Adamu. Mbali na hapo pia goli lingine lililofungwa kwenye mchezo huo lilikuwa ni la Ramadhan Othman, miongoni pia mwa magoli bora ambayo yalifungwa nje ya 18, na kama ilivyo ada leo hii tunayatazama magoli takriban 9 ambayo yamefungwa kwenye raundi mbili zilizopigwa mpaka sasa za ligi kuu ya NBC ambazo ni sawa na michezo 16, magoli 9 yamefungwa nje ya 18, na hili ni goli la Ramadhan Othman ambalo nalo lilifungwa nje ya 18. Tulitazame tuone kiufundi ulikuwa ni goli la aina gani, lakini pia ubora kama ulikuwepo kwa upande wa mpigaji ama mfungaji, lakini pia kama kulikuwa kuna madhaifu yote kwenye safu ya ulinzi au kama kulikuwa kuna madhaifu kwa mlinda mlango, kwa sababu hii ilikuwa ni kama rebound. Mimi ukiniuliza hapa nitasema walinzi walikwama. Nitakuwa sahihi, Rashid?
Yes, of course, kwa asilimia kubwa sana. Unamsifu mpigaji kwa utulivu na ubora ambao ameufanya, lakini mwalimu yoyote yule lazima aende akaanze kwenda kuanza kucheza na viungo wake wawili ambao walikuwa wanacheza chini ama mbele ya eneo lake, kwa sababu ilikuwa ni cross imepigwa, eneo la ulinzi ama ule mstari wa ulinzi ambao tunasema ni defensive line umefanya kazi yake kwa vile inavyotakiwa, kwa maana kuondosha mpira. Sasa tunasema kinachofuata ni second ball. Second ball, kulikuwa kuna umbali mkubwa kati ya mstari ule wa ulinzi na mstari ambao wa eneo la kiungo ambalo ulitakiwa uwepo. Unaweza kuona hapo, angalia alipotoka, nani anamtrack, mwangalie space aliyoipata mpaka anafika.
Na walinzi walikuwa wengi, 1 2 3 4 5.
Yes, ni unamsifu kwa sababu ni goli gumu sana amefunga, lakini angalia nani alikuwa anakimbia kutrack ile space. Angalia alipotoka, ametokea pembeni, anaingia ndani, anakutana na mpira, anatuliza, he scores. That space ambayo imepatikana kwenye mpira wa pili, nani alipaswa kuwa pale? Ni kiungo nambari 6, kwa sababu yeye ndio mwenye jukumu la kulinda safu ya haya. Huku mpira ulipokuja ni jukumu la winga ambaye alikuja kuja ku close ile gap, lakini mlinzi ambaye alipaswa kucheza mbele yake amefanya makosa, lakini all in all wanapeleka ubora nani, unamsifia kwa kile ambacho amekifanya.
kwa sababu ukiangalia Othman wakati anaingia kwenye hiyo space ambayo ilikuwa free, hapakuwa na kiungo ambaye alikuwa na track, lakini walikuja kuanza kufanya hivyo baada ya kuona ile rebound, wakaona oho, kumbe hii hatari. Unaona, wakati huo hamna mtu, baada ya kuona rebound ndo wanashituka. Kwa hiyo kama ulivyosema, kulikuwa na
Othman ameingia kwa sababu alishaiona space.
Ashaiona space,
Hiyo ni shida ya positioning, kwa sababu kila mchezaji kwenye football ana eneo lake ambalo anatakiwa awepo timu inapokuwa ina mpira, timu inapokuwa haina mpira. Kagera walikuwa wanakaba kwenye low block, kwa maana chini. Ukikaba kwenye low block huwezi kuniambia kiungo nambari 6 anapaswa kuwa juu.
Unajua kuna jambo
Timu ipo chini, defensive line ipo chini, wewe unakuwaje juu kiungo nambari 6, kiungo wa ulinzi?
hamna sababu, hamna
Lazima uwe mzigoni.
Kwa hiyo ile ni goli ambalo unamsifu
sababu hapo.
Moja kwa moja.
yeye kwa kutambua kutoka pembeni, kuelewa ile space ambayo imepatikana, lakini kwenye eneo la makosa lazima mwalimu kama amekaa, najua mwalimu Meki akikaa akienda kumwambia fulani, hili ni eneo lako, ulipaswa kuwepo na ulipaswa kwenda kufanya majukumu yako hukufanya.
Haya bana, Rashid Seif huyo anamaliza hivyo. Kuna jambo nimeliona hapo kwenye magoli haya 9 ambayo tunayatazama ya nje ya 18. Yanga wamefunga matano au Mashujaa wamefunga mawili. La kwanza Adamu Adamu, la pili Ramadhan Othman. Kwa hivyo kiufupi ni kwamba miongoni mwa wazee ambao wana uwezo mzuri wa kupiga bunduki za nje ya 18 na zikawa on target ama zikasababisha madhara mpaka sasa kwenye hizi raundi mbili, ukiwaacha wananchi, kuna Mashujaa pia wanakuja kwa kasi ya kimbunga. Haya bana.
Yanga matano matatu.
Matatu, Yanga matatu. Yes, twende break, tutarejea kuendelea kuangalia makubwa ambayo yametokea kwenye round mbili ambazo zimekwisha pigwa mpaka sasa, ambazo ni sawa na michezo 16 ya ligi kuu NBC ambayo imezalisha magoli 9 yaliyofungwa nje ya 18 na tumekwisha anza kuyatazama mpaka hivi sasa. Tukirejea tutaendelea zaidi, usiondoke. Yes, shukrani sana kwa kuendelea kuwa nasi na kuichagua Azam Sports 1 HD. Jina langu ni Kennedy Moses, kipindi hewani ni dakika 90. Niko na wachambuzi wa masuala ya kabumbu, niko na Michael Johnson Nguli pamoja naye pia Rashid Seif, bila kumsahau Michael Fidelis. Wao ndio sehemu ya kile ambacho tunakitazama hii leo, kwa sababu wao ndio watatuambia ubora, lakini pia kama kuna madhaifu kwenye magoli 9 ambayo yamefungwa nje ya 18 kwenye raundi mbili ambazo zimepigwa mpaka sasa, ambazo ni sawa na michezo 16 ya ligi kuu ya NBC kabla ya kuelekea kwenye mapumziko ambayo tulikuwa tuna international break hivi karibuni. Tumezama magoli mengi, tumezama goli la Adamu Adamu pamoja na Ramadhan Othman kwenye mchezo kati ya Mashujaa dhidi ya Kagera, Mashujaa wakishinda goli 2. Baada ya hapo tukatazame goli lingine. Kuna goli ambalo lilifungwa kwenye mchezo kati ya Azam FC dhidi ya Tanzania Prisons. Nathaniel Chilambo alifunga goli nje ya 18. Hili pia ni miongoni mwa magoli 9 ambayo yamefungwa nje ya 18 kwenye round mbili za awali ligi kuu ya NBC. Na goli hilo lilifungwa kama ambavyo unatazama hivi sasa. Sasa je, ukijaribu kuangalia kwa haraka haraka, mbali na kile ambacho Azam walikifanya kwenye mchezo huu kwa maana ya kuwa bora sana kwa watu wanashambulia, lakini Chilambo alipiga kama anaua. Alipiga kama amemzilia mtu nguli.
Moja kati ya magoli bora kabisa pengine niseme mpaka sasa, lakini pia pengine msimu mwisho wa msimu ili goli linaweza likawemo pia kwenye kinyang'anyiro, kwa sababu ni goli ambalo licha tu kwanza ya kufungwa goli zuri, lakini imefungwa na mchezaji ambaye hayupo kwenye ile wanasema safu ya ushambuliaji.
Magoli bora.
Haya magoli huwa hayafungwi bahati mbaya, na uhakika Nathan anafanya mazoezi, anayafanyia mazoezi staili hii ya magoli.
Okay.
Na mimi bahati nzuri nilikuwepo kwenye hii mechi. Baada ya mechi nilimfuata nikamuuliza, nikamwambia, huwa namtania namuita mjomba, nikamwambia mjomba, lile goli ulipanga uje ufunge vile au umeamua tu kwa sababu umekutana nalo?
Au ndondokela.
Akaniambia kuna wakati huwa anafanya mazoezi kwa ajili ya kufunga magoli kama haya kama inatokea. Na leo nashukuru Mungu nimefanikiwa, imetokea.
Imetokea, nimekutana nayo leo.
Lakini nikamwambia ni moja kati ya magoli mazuri sana. Ni goli ambalo wakati mwingine makipa wanabeba sana lawama, lakini wakati mwingine unaweza kuangalia pia kwamba je, kama ningekuwa mimi ningeweza kuzuia ule mpira? Kwa sababu kwanza ukiangalia watu waliokuwa wanafikiriwa wanaweza kuleta madhara sio yeye, kwa sababu yeye alikuwa chini ndio alikuwa anakuja. Yaani yeye alikuwa anakuja kama kuongezeka. Lakini wote ambao walikuwa, nadhani ni Prince Dube kama niko sahihi. Nani, Kiple.
Alikosa kipa pia.
Kiple ndo alikuwa anaonekana kuwa hatari zaidi kwa sababu ndo alipewa ule mpira. Lakini wakafanikiwa kumzuia. Mpira ule ulikuja ukapigwa kwenda kwa Nathan.
Kama option nyingine. Na sidhani kama hata wenyewe Azam FC kwa maana wachezaji
Alikutana nao kama mpira wa pili ulikuwa blocked.
Haukupigwa
na second balls, na hiyo pia imekuwa changamoto kubwa sana kwa timu nyingi kwenye mipira ya pili, wamekuwa wanashindwa kuiondoa. Lakini ule mpira kwa hali ya kawaida mtu anaweza kafikiri labda Nathan naye pia anaweza akamtafuta mtu mwingine ambaye anaweza kuwa bora zaidi kwenye kufunga. Kwa hiyo akapiga. Kwa hiyo unaweza kuona pia defense nzima pamoja na golikipa wake hawakuona ile. Alafu kuna mchezaji ambaye alionekana kama amemkinga hivi golikipa. Yule naye pia alikuwa mmoja, wachezaji wawili walikuwa wamekaa wamemzuia golikipa.
Wawili walimzuia, yes.
Kwa hiyo hata kwa golikipa pia kuona ule mpira na kasi ya ule mpira ilikuwa ngumu sana. Kwa hiyo unaweza kuona pia ni moja kati ya changamoto ambazo defense zimekuwa zikikutana nazo, lakini pia makosa ambayo yamekuwa yakiendelea mara kwa mara kwenye defense.
Rashid, mlinda mlango ni kama alikuwa kwenye blind zone, haoni kitu, mpira hauoni, amekuja kushtuka anauona, ashachelewa sana.
Yes, of course kwenye mazingira kama yale kuna watu wengi sana walikuwa tayari wachezaji wa Tanzania Prison ambao walikuwa wanazuia na wachezaji wa Azam. Ilikuwa ni ngumu sana mlinda mlango kuona mpira wenye kasi ya namna ile na kuweza kufanya save. Lakini Nathan, hii ni goli lake la pili akiwa na Azam FC. Goli la kwanza alifunga msimu uliopita kwenye michuano ya Azam Sports Federation Cup, Azam akishinda magoli 2-0, nalo lilitokea nje ya 18, nalo lilitokea nje ya 18. Kwa hiyo ni goli lake la pili. Unachokisifu kwenye hii situation, kwanza tutazame the way Nathan alivyo anticipate mpira. Kawaida fullback huwa anatokea pembeni, anaenda pembeni. Kuna space ilikuwa ipo pembeni, lakini mwangalie how alivyokuwa active anavyotoka pembeni mpaka anaingia ndani, anakutana nao ule mpira. Unamsifu tunasema concentration na focus yake kwenye mchezo. Tokea unaanza alikuwa anasoma taratibu, anaingia kwenye mazingira yote. Tanzania Prison hawakumchukulia yeye kama threat. Lakini kuna swala pia la kiufundi. Ukitazama Azam FC msimu huu, mabeki wao most of the time unawakuta wanacheza zaidi ndani badala ya kucheza pembeni.
Nje, yeah.
Yes. Wanacheza kama inverted fullbacks kwenye half space. Na pengine hata Nathan alipoingia ndani alitaka kuingia kwenye majukumu ambayo mwalimu amekuwa akiwapatia, lakini bahati nzuri akakutana kwenye eneo ambalo alikuwa anaweza kushoot na kujaribu, na akajaribu na anafunga goli lake lingine zuri. Kwa hiyo ni masuala ya kiufundi ambayo unaweza kuyajadili, lakini vile vile namna ambavyo Nathan amekuwa active kwenye hii mechi na kuweza kufanikiwa kwa kuweza kufanya hicho ambacho amekifanya, na at the end of the day goli zuri sana anafunga kwenye mchezo na kufanikiwa kuipa Azam goli la tatu, lakini yeye mwenyewe pia kujiweka katika nasema ule ukurasa, kwa sababu sio mara zote Nathan unaweza kumkuta kwenye listi ya wafungaji.
Tokea kwenye scoreboard.
Yes.
Haya bana, tutazame goli lingine. Ulikuwa ni mchezo kati ya Mtibwa Sugar ambao wao waliminyana na Coastal Union, mchezo ambao ulikuwa ni wa aina yake, lakini miongoni mwa vitu ambavyo tunaweza tukasema watu walivimisi kutoka kwa Ibrahim Ajibu kilitokea kwenye mchezo huo. Ibrahim Ajibu alifunga goli moja zuri sana na ilikuwa ni kutoka mbali, Michael Fideli. Ilipigwa kama inatoka, lakini unajua kuna magoli mengi ambayo tumeyatazama leo yaliyofungwa nje ya 18 kama yanaelekeana hivi.
kama yanaelekeana
Yes, kwa sababu ni kama alilofunga muda, ni kama alilofunga nani Yao Kouassi, yes, alifunga kama hilo pia na hili pia.
ya Okwasi muda na hili ya kwenye msimu huu kwenye ligi kuu ya NBC kuna aina ya magoli kama mawili ambayo yanashabihiana. Aina hili ambayo amefunga Ajibu ambayo yanashabihiana na yale ambayo tumeyataja, lakini pia kuna magoli ambayo wanapiga kutokea nasema semi nani inatokana na rebound kama ambayo tumeona la Nathaniel Chilambo na mengine mengi tutayaona. Ukiangalia ilikuwa ni free kick ambayo Ajibu alikuwa ameconcentrate, amemwangalia mlinda mlango na akaamua kwamba mimi mpira naweka sehemu gani. Makaka wakati unapigwa mpira ni kama aliuona na hisi alikuwa anapiga hesabu za kwamba anaweza kuucheza kwa sababu alimove kuelekea mpira lakini baadaye akagundua kwamba okay,
Alihisi kuna watu wataucheza, yeye atakuwa na faida ya kucheza kwa mkono, lakini hawakuwepo hao watu. Wakati anarudi nyuma, spidi ya mpira ikamshinda.
akakuta tayari umeingia. Na magoli kama haya yanakuwa ni magumu kwa mlinda mlango kucheza kwa sababu Kwanza yanakuwa ni maamuzi magumu kwa mpigaji mwenyewe. Kuamua kupiga moja kwa moja ikaingie ni maamuzi magumu ambayo kwa kiwango kikubwa wastani mkubwa kupoteza ni mkubwa kuliko kupatia.
Kupatia.
Kwa maana ya kwamba Ajibu ukisema kwamba unampa mipira 10 apige, hawezi kupatia mipira 7. Umeona? Kwa hiyo asilimia kubwa ya kukosea ni kubwa kuliko kupatia. Lakini pale unapopatia tatizo linakuwa ni kubwa sana kwa timu pinzani, kwa sababu wanakuwa hawajafikiria kama atapiga moja kwa moja. Kama ulivyosema, walikuwa wakifikiria pengine Ajibu angepiga kama cross na watu wakaunganishe, lakini haikuwa, la akapiga moja kwa moja na ikaenda kuingia. Kwa hiyo kwenye mazingira kama haya, kwenye eneo kama hili, cha kwanza ni mpigaji unampongeza ule uwezo wake wa kuangalia mlinda mlango amejiposition vipi na kuamua kupiga kwa sababu ambazo tumezizungumza hapo awali, kasi na target.
Kweli kweli kweli, ndege mjanja unasa kwenye tundu bovu. Sikutegemea kama Makaka atafungwa goli la namna hiyo.
Mimi nafikiri hakuwa na maamuzi sahihi. Yaani alikuwa na maamuzi mawili kwa wakati mmoja.
Alisita, alikuwa hajiamini 50-50.
Hakujua afanye nini. Yaani pale alikotoka ndiko mpira ambako ameingia.
Far post
Na ndo alikuwa pale pale. Lakini ni kama vile mfano, nichukue mfano upi? Labda goalkeeper anapobaki na mchezaji 1 against 1. Kuna wakati kipa anataka kwenda kumfuata kujaribu kulipunguza goli, na kuna wakati kipa anasubiri mshambuliaji aje. Sasa ndio kitu ambacho amekifanya Makaka, kwa sababu alikuwa sehemu sahihi. Kama angebaki pale, angeamua tu kwamba nabaki hapa, ule mpira alikuwa anaupiga ngumi tu, anaongezea mwendo, unakuwa kona au anaudaka, inakuwa hivyo. Lakini unaona kabisa kwamba alikuwa na mawazo ya aina mbili tofauti. Alikuwa anatamani kwenda, lakini alienda akiamini kwamba ule mpira unaweza ukaguswa watu, unaweza ukawagusa watu, ama watu wanaweza wakaucheza, au yeye awai aende akaucheze.
Akawa na faida ya
akaucheze,
Lakini kwa bahati mbaya wakati yuko njiani ule mpira ukawa ni
kucheza na mkono.
akagundua hawezi
mrefu zaidi tofauti na alivyopima kile kipimo kwa ndani. Unaweza kuona pia ni wakati mwingine ili sasa ndo kosa moja kwa moja la goalkeeper. Yaani maamuzi aliyofanya hayakuwa sahihi, ndio maana yamesababisha. Lakini kama angebaki eneo ambalo alikuwepo, huu mpira alikuwa na udaka na hakuna kingine chochote ambacho kingeweza kutokea. Kwa hiyo ni mistake ambazo pia ni kama football inavyoelekeza kwamba ili ufungwe lazima ufanye makosa.
Kitokea kwenye huo mchezo. Haya bana, goli lingine ambalo tunataka kulitazama hii leo ni goli ambalo lilifungwa kwenye mchezo kati ya JKT Tanzania ambao wao walimenyana na Namungo. Nikukumbushe tu kwamba hii ni miongoni mwa michezo pia ambayo ilikuwa inafuatiliwa na wengi, na Martin Kigi ndiye ambaye alifunga goli hili. Hili lilikuwa ni goli ambalo JKT wametoka championship, bado wana hasira za kushuka daraja, alafu wanacheza mechi yao ya kwanza ya ligi kuu akampasua mtu ugenini. Lakini namna ambavyo lilifungwa, unajua magoli yanatofautiana engo tu kama umegundua Rashid, kwa sababu hili nalo lilifungwa kutoka upande wa ni upande ambao ni opposite na upande ambao limefunga ile goli lililopita tulitoka kuliangalia, lakini lilivyopigwa ni moja kwa moja na kiukweli kiuhalisia kama nilivyosema kwa Makaka. Makaka ni miongoni mwa magolikipa ambao saves wanazijua sana na wako vizuri mara nyingi, amekuwa na ubora mzuri sana. Kuna wakati mpaka nadhani alikuwa anapigiwa chepua aitwe taifa nadhani kama sijakosea. Sikutarajia kama atafungwa goli kama lile. Sasa hii pia ikaja kutokea kwa mlinda mlango mzoefu kama huyu wa Namungo. Shida ilikuwa wapi Rashid?
Shida ni mlinda mlango.
Na uzoefu wake wote.
Hakuna namna nyingine yoyote ya kuzungumza. Amefanya makosa ambayo hakuna ambaye alikaa akategemea anaweza kufanya makosa kama yale. Mpira haupigwa, haukuwa na madhara makubwa sana, umelenga lango, haukuwa na shaka yoyote.
Ni kwamba alidhani ataucheza au?
Hata ambao walikuwa wanakaa, kwa maana walinzi wanaomlinda wanajua kabisa ni mpira ambao kipa ana usave.
Anaumudu.
Kwenye matukio kama yale, kwenye mipira 50 pengine ndio mmoja unaweza kukuta goalkeeper amefanya makosa kama haya. Na nafikiri Jonathan amekuwa akifanya makosa kama haya kwa Namungo, sio mara ya kwanza, sio mara ya kwanza amekuwa akifanya makosa kama haya. Aidha catching yake imekuwa ina shida kwa sababu nakumbuka msimu uliopita dhidi ya Yanga alifanya kosa kama hili, timu yake ikaruhusu goli.
Watu walimind sana. Lakini Rashidi, wewe Rashid wewe ni tactical master, ni mwalimu pia wa soka. Catching ability kwa mchezaji mzoefu kama Nahimana, ana mechi nyingi sana za ligi kuu. Ni shida kweli au umakini tu ulikosekana?
Yes, mlinda mlango hakuna ambaye hafanyi makosa. Yes, na makosa yanafanywa na kila mtu. Shida kosa unalolifanya mlinda mlango linaigharimu timu, tofauti na kosa ambalo atalifanya mshambuliaji akikosa goli.
Goli.
Mlinda mlango akiokoa mara 7 alafu akaruhusu goli kama lile la kizembe, watu watasahau yale 7.
Alafu watamwambia hili ulipaswa kuzuia.
Kumu kwenye lile moja.
Lakini kwa mshambuliaji akipata nafasi tano akafunga mbili akakosa tatu, watu watasahau zile tatu, then watamsifia kwenye zile mbili ambazo amefanya.
Wana bora.
Of course ni goalkeeper ambaye ni mzoefu, ni goalkeeper ambaye anani, lakini amekuwa akifanya makosa kama haya. Na wapo walinda mlango wa namna hii, wapo walinda mlango David De Gea, of course msimu uliopita ndio ambaye goalkeeper ameongoza kwa clean sheet, yes, kwa clean sheet akiwa na Manchester United, na yeye ndo alikuwa amekuwa ile nasema
Kwa saves, yes.
Golden Glove.
Golden Glove.
Golden Glove. Lakini ukienda kwa mara ngapi aligharimu Manchester United kwa makosa yake, zipo nafasi ambazo pamoja na clean sheet ambazo alikuwa anazipata, kuna makosa ambayo alikuwa anaigharimu United moja kwa moja.
Aligharimu Man U.
Kwa wapo walinda mlango wenye shida ya namna hiyo. Jonathan Nahimana ni miongoni mwao.
Nafikiri alitaka
Nadhani alikuwa kwenye kile ambacho ulikizungumza kwamba maamuzi yake yalikuwa 50-50, ni
Kudaka.
kabisa au nitemee mbali, lakini ulikuwa ni sahihi kama angeweza kupiga ngumi ule mpira ukaenda mbali, kwa sababu kuna athari pia zingeweza kutokea, kwa sababu
catch moja kwa moja au ni utemee mbali, ni upunch uende mbali, au mpira ulifika kati tayari yupo kwenye 50-50 ya kuamua nifanye kitu gani.
Lakini hata mpira wenyewe haukuwa na kasi kubwa kiasi kwamba angeamua kuushika kwamba ungemshinda.
Licha ya kwamba mpira umefika na ameucheza, lakini umeingia golini, lakini angeweza pia kuwa kwenye riski, kwa sababu angeweza kuutema ule mpira ukawa pale, watu wangeweza kumalizia wakafunga goli. Kwa hiyo alitakiwa aupige uende mbali, kwamba sasa ule mpira unakuja na unakuja kwenye kipimo gani? Je, katika huu mpira unavyokuja naweza nikaupiga ngumi au naweza nikaudaka? Kwa hiyo
Hivi ni rahisi kuupiga ngumi au kuutemea mbali mpira unaokuja level ya chest au kifua? Nadhani na mara nyingi mingi inakuwa mipesi ikija level hii.
inakuja ya juu.
Ikija level hii naona kama inakuwa ngumu sana.
Lakini ule haujaja hapa, maana ule haujaja hapa ule.
Lakini umepigwa,
Ule ungekuja hapa alikuwa afanye hivi. Ule umekuja hapa.
unaona. Kwa hiyo angeweza
Na ndio maana imekuwa rahisi kumpita.
Haya bana, mambo ni mengi na Nahimana.
Unajua mlinda mlango haambiwi daka mpira. Yaani sio kila mpira unakuja unakuwa udake. Na hakuna sehemu ambayo unasema wewe kila mpira unakuja udake.
Wewe kisha tu goli letu liko salama.
Zuia goli lisiingie. Ndio maana hata kwenye mazoezi ya mlinda mlango yapo mazoezi ambayo mlinda mlango anaambiwa, anaambua au punch uende nje ya eneo la hatari.
yani kazi
Punch utoke nje ya box. Kwa if njia sahihi, punch utoke nje ya box kama unahisi unashindwa kwenda kucatch. Kwa hiyo ni makosa yake moja kwa moja.
Unajua ulivyoniambia
Yaani hakuna excuse yoyote
lawama zibebee.
wewe unatakiwa mpira usiingie golini.
pale.
Umeokoaje? Hiyo sio kazi yako. Yaani wewe mpira usiingie golini.
Au sio?
Ndio maana mlinda mlango ndio mchezaji pekee ambaye anaruhusiwa kucheza mpira ambao umepigwa kutoka kwa mpinzani, sio kwa mchezaji mwenzake, kuelekea kwake kwa kiungo chochote
Chochote cha mwili. Unajua ulivyosema shughuli ama kazi ya mlinda mlango ni kuzuia goli isifungwe.
Basi.
Nimekumbuka tulikuwa tunafanya AFCON na Salamangale na Aidan. Komoro nadhani walikumbwa na hiyo jambo. Kipa akatolewa nje ikabidi adake mchezaji, unakumbuka?
wa ndani, yes.
Ulimuona yule mwamba? Mpira ulikuwa unapigwa anaficha mikono. Sasa wewe kumbusha unasema kwamba inabidi yeye azuie, yani yeye azuie tu mpira usiingie, sio adake, azuie tu mpira usiingie.
Yaani mlinda mlango amesahau kama yeye ni mlinda mlango.
Haya bana. Bali na hapo tumalize na goli la mwisho, goli la 9 ambalo lilifungwa kwa umbali ambao ni nje ya 18 kwenye michezo takriban 16 round mbili za ligi kuu za NBC ambazo zimekwisha pigwa mpaka sasa. Goli lingine ambalo ni goli la 9 lilofungwa nje ya 18 ni goli la Meshak Abraham ambalo hili alifunga kwenye mchezo kati ya Dodoma Jiji dhidi ya Coastal Union. Hili hapa ni kama ambavyo unaliona. Meshak miongoni mwa vijana ambao wamepita timu nyingi nyingi, Gomina na zingine, lakini kuna namna ama kuna ubora ambao amekuwa nao, lakini mbali na hilo imejidhihirisha pia kwenye mchezo dhidi ya Dodoma Jiji. Ngoma ilipigwa usiku, nadhani kwa saa 3 bila shaka, majira ya saa 3 usiku na kuendelea.
Saa 3.
Yes. Hii na yenyewe tuitazame, pengine tuanzie kwako Michael. Ni namna ambavyo Meshak alitumia madhaifu ya safu ya ulinzi ama ni umakini ambao ulikosekana? Kwa sababu ukijaribu kuangalia kwenye numerical advantage wakina Meshak nadhani walikuwa wachache zaidi ukilinganisha na safu ya ulinzi na watu waliokuwepo nyuma.
Ya, kwanza ukiangalia mlinda mlango kuna hatua alikuwa ameshatoka. Alikuwa ametoka hatua kadhaa kwenye mstari wake. Kwa Meshak Abraham Mwamita alifahamu hilo. Na baada tu ya mpira kumfikia hakuwa amefikiria mara mbili au mara tatu. Hii ni kwa nini? Ni kwa sababu alikuwa shaskani uwanja, ashajua goalkeeper amejiposition vipi, amejua wenzao wamejiposition vipi. Kwa hiyo wakati mpira unapokuja kumfikia anafanya maamuzi tu ya kila ambacho Amekwisha kuskani kwenye uwanja na kugundua madhaifu ya wapinzani. Kwa hiyo ni mpira ambao umepigwa. Wewe umezungumza kwamba kuna ilikuwa ni goli la ngapi hiyo, ukasema inaweza kuwa ni miongoni mwa magoli bora msimu huu. Nafikiri kwa Michael Johnson.
La Chilambo. La Chilambo.
Hili pia ni miongoni mwa magoli ambayo yanaweza kuwa magoli bora sana msimu huu kwa sababu alikwisha fikiria, alikwisha muona mlinda mlango kwamba akatoka, na yeye alichokifanya ni kupiga moja kwa moja golini kwa kulenga target.
Nathaniel Chilambo. Sasa tuanzie hapo hapo kwako.
Ndo hapo tunapozungumza masuala ya kasi aliyokuwa anayasema mwandamizi.
Sasa tuanzie hapo hapo kwako, tuanzie hapo hapo kwako. Kwenye magoli haya yote 9 ambayo yamefungwa nje ya 18 kwenye round hizi mbili za awali ligi kuu NBC, takriban michezo 16. Ni goli gani ambalo wewe tukikwambia hili kwako liwe goli bora la round hizi mbili lilofungwa nje ya 18 utalichagua?
Nje ya 18.
Kwenye haya 9 ambayo tumeyajadili.
Ajibu.
La jibu. Kwako ndio goli bora kwenye haya 9. Kwa nini? Kwa ufupi.
Ajibu kwa sababu ni kwanza ilikuwa pembeni. Ilikuwa pembeni.
Kwani mengine mfungo katikati kaka?
Yapo mengi ambayo yamefungwa pembeni pia, kama la Yao Kouassi, Mudathir Yahya, lakini siwezi nikasema ni kwa kuna sababu, lakini nafikiri ndio goli bora kwangu mimi.
Lajibu nadhani nimefungwa upande ule ule.
Nibaki kusema hivyo.
Kwa kweli ndio ushitu hapo hapo. Haya, Michael Johnson Nguli, kabla tujamaliza na Rashid pia. Wewe kwa upande wako kwenye magoli 9 ambayo tumeangalia hii leo yaliyofungwa nje ya 18 kwenye round hizi mbili za awali ligi kuu NBC, takriban michezo 16. Goli gani nadhani kwa kweli ni bora zaidi?
Bana.
Kazi ngumu.
Kwanza hii kazi ngumu ya kwanza.
Yote mazuri.
Kwa sababu kazi ngumu kwa sababu kuna magoli mengi ambayo ni mazuri.
Kazi ngumu.
Chagua moja.
Na kwa kunipa nichague moja bado naona yani bado nimedhulumu nafsi yangu kwa sababu
Kaka, yote ni mazuri najua. Chagua moja.
bana mimi sina yote magoli mazuri.
Chagua moja kaka.
Ngumu. Ngumu kusema lipi ni zuri kwa sababu yani labda naweza kusema la nani la Pacome.
Unajua
Mi.
Pacome.
Yeah.
Pacome Zouzoua. Kwa nini Pacome?
Kwa sababu
Kabla hajamaliza.
Pacome.
Yao
Pacome
Pacome
yao yao kasi yao.
yupo yao yao. Au unasema
Yao
ilikuwa ni
yao yao?
na muda.
yao.
Yao yao Kwasi.
Zuri kwa sababu nimependa jinsi ambavyo alidanganya defense nzima, kwa sababu katika hali ya kawaida na kwa kuwa na wanasema tuna wacheza, yani kuna ile fikra za wenzako nyingi kwa upande wengi mnakuwa mnafikiri kitu fulani, kwa sababu kuanzia golikipa mpaka hao wa mabeki wote
Wanasemaga wengi wape. Walinda mlango.
Alifikiria tofauti na wengine.
walikuwa wanafikiri kwamba yeye anaweza kupiga cross kutokana na position ambayo alikuwa yupo, lakini yeye moja kwa moja kwa muda mchache sana akagundua kwamba hata pale golikipa alipo sio sehemu sahihi, anaweza akapiga na akafunga na amefunga kweli. Kwa hiyo magoli mengi ni mazuri sana ikiwemo la Chilambo, lakini ndio maana nikasema kwamba unanipa wakati mgumu,
Na kulimit.
Ukinipa nafasi ya kuchagua tena unaweza ukashangaa nimebadili.
lakini lile la
Nitakwambia goli la nani na Mwamita tena.
Rashid Seif.
Kwa sababu mambo yanabadilika.
Huyu bana Michael bana muuni. Rashid Seif, wewe goli gani bora kwenye hayo 9 ambayo tumeyatazama?
Kazi ngumu, kazi ngumu sana. Mi nitaondoka na Chilambo.
Nathaniel. Kwa nini Chilambo?
Yes. I think ametumia kwanza mguu wake dhaifu. Yes, kwenye kupiga kwa sababu ni fullback, ameenda kupiga na mguu wa kushoto. Lakini the way power aliyoiweka na angle aliyochagua, to me is one, eh?
Hivi si kama alijua buyu lile? Sio kama alijua lile buyu, ama ile buyu ngoja ni kazi mgumu.
Hapana. Hapana, amedhamiria, amedhamiria, amedhamiria.
Kwa sababu kuna mchezaji alikuwa anacheza.
Alidhamiria.
Amedhamiria, yani amedhamiria kufanya vile.
Au sio?
Magoli mengi mazuri lakini choices.
Au sio?
Unajua ukitazama kila goli ali deserve, but mwisho wa siku lazima moja ulichague. Ndio umetupa kazi ngumu.
Au tuone tuseme tu kwamba tuseme Kennedy ndo kachagua.
Bora ungetupa utupangie matatu bora tungepanga.
Matatu bora.
yani kwa goli moja ni wakati mgumu yani.
Ungepanga tu matatu bora tungepanga.
Nilikuwa nasema kwangu mimi hapa, mimi goli la Meshack Abraham Mwamita kwangu mimi, kama mngeniambia mimi nichague, mimi ningesema lile ndo goli bora kwenye hayo 9 ambayo tumeyatazama hii leo, kwa sababu kwa namna alivyokunjuka na mlinda mlango alipokuwa, nadhani ilikuwa ni makadirio mazuri. Unajua, nyinyi wote mnacheza mpira, nadhani mnafahamu. Mtu ukiwa kwenye hali ambayo uko disturbed, yani unajua wengine Ajibu alikuwa kwenye utulivu, wengine wale wote ukijaribu kuangalia kwa tokea mimi na utulivu, lakini eneo ambalo kulikuwa Meshack Abraham kulikuwa kuna sintofahamu ya hapa na pale na pressure pia kutoka kwa safu ya ulinzi timu pinzani, lakini aliweza kukunjuka na kuweza kumchungulia mlinda mlango. Haya bana, umeamini kwamba multiple choice ngumu eh?
Umeamini kwamba multiple choice ngumu?
Ajibu linakuwepo, lakini jibu linakuwepo.
Ajibu. Ajibu lipo.
Jibu linakuwepo hapo hapo, lakini kulijua ndo mtihani.
Au kuna ule mchezo wa kufumba macho.
Sasa ukitaka kuamini kwamba multiple choice.
Sasa hapo juu tunatoa mawazo yetu. Hatuna jibu sahihi, tunatoa mawazo yetu.
Sasa hapa nimepata picha halisi. Kuna mtu aliniambia kwamba ukitaka kujua multiple choice ngumu, wanaume ukifika wakati wa kuoa waambie unamuoa nani, ndio utajua kwamba multiple choice ni ngumu. Sasa hapa nimeamini kwa wanaume ambao ninao hapa, kwao multiple choice ni ngumu.
Kaka unafumba macho. Ukishafumba macho unagusa tu.
Haya bana, tumalize na championship. Huko bana kuna mengi ambayo yametokea. Mechi nyingi zimepigwa championship na misimamo inabadilika kila siku. Ni kama ambavyo unaona Mbeya City amempasua mtu goli 5-2, naye ni Green Warriors ambaye amepasuka, lakini wakati huo pia Mbeya Kwanza ametoa sare ya 1-1 na mtu. TMA wamenyana na Stand United, hakuna mshindi kati yao, wametoka nunge nunge. Ken Gold wamenyana na Trust Cape sare ya goli 1-1, lakini pia FGA Talent wamenyana na Ruvu Shooting wamepata ushindi wa magoli 2. Fountain Gate wamempasua Ruvu Shooting, Ruvu Shooting kapasuka. Lakini pia ni kama ambavyo unaona Copco walimenyana Pan African, Pan African wakifanikiwa kupata ushindi wa magoli 3. Championship kwa moto, championship kuna waka. Na kwa nini nakwambia hivyo? Vijeba wengi wapo huko na kila mmoja anapambana kurejea ligi kuu msimu ujao. Biashara United yupo sare ya 1-1, lakini Mbeya City ameanza kibabe, anaonyesha kwamba licha ya kuwa nimeshuka mimi, wachezaji wangu wengi wamebaki ligi kuu. Hivi timu zinazoshuka daraja sio zina shida gani? Inashuka timu afu wachezaji unawakuta unawaona wapo kwenye timu zingine, maisha yanaendelea. Haya bana, shukrani sana kwa nyote ambao mlikuwa nasi, lakini pengine kwa ufupi sana tukiwa tunamaliza kwenye hizi round mbili za awali, nianze na Rashid Seif, maana wewe ulikuwa mwisho kwenye kutoa hili ambayo tumelizungumza. Magoli 9 yamefungwa nje ya 18 na magoli 9 matano yamefungwa na timu mbili yaliyofungwa nje ya 18. Kwenye magoli 9 matano yamefungwa na timu mbili. Yanga amefunga matatu, Mashujaa amefunga mawili. Zinatuma ujumbe gani?
Yes, of course, nafikiri the best message ama message kubwa ambayo tunaipata msimu huu, timu zimejipanga. Walimu ama system ya mpira wa sasa imetoka kwenye kutegemea zaidi washambuliaji wafunge. Kila eneo linakuwa utilized na kuwa muhimu sana kwenye kutumia nafasi. Tumeona mabeki wawili wa kulia wanafunga magoli. Tumeona the way ambavyo mawingers, mtu kama Meshak, mtu kama Thumani ametoka pembeni anaingia ndani anafunga. Lakini tumeona matumizi ya mipira iliyokufa, set pieces, kwa Ajibu pamoja na Aziz Ki. Inatupa message kwamba sasa
Na Martin Kigi.
hivi timu zimetoka kwenye system zaidi ya kutegemea mshambuliaji awe anafunga. Ujue magoli 9 kwenye mizunguko miwili ni mengi sana.
Naam.
Mnaweza mkachukulia ni jambo la kawaida, nje ya 18 kwenye mizunguko miwili ni magoli mengi sana. Timu zimetoka kwenye kutegemea zaidi magoli yao ya created ya mlenge mtu fulani ndani ya box. Na ndio maana hata ukienda kukaa top scorer wa ligi sio mshambuliaji.
Yeah.
Ni kiungo. Yes, ni kwa sababu ya nature ya mifumo ambayo imewekwa. Pengine msimu huu kwa nature ya timu ya ligi yetu ikafikia hatua tukawa zimebaki raundi chache tunajiuliza nani atakuwa mfungaji bora. Kiungo au mshambuliaji au winga.
Mshambuliaji, winga
Tunaweza tukafikia katika mazingira hayo, mimi naamini hivyo.
huko baadaye. Una mtazamo tofauti Johnson?
Yupo sahihi Rashidi, lakini sasa hivi timu nyingi zina, yani mfumo, yani football inaenda inabadilika. Kwa hiyo timu nyingi zinatakiwa kuwa na mfungaji zaidi ya mmoja. Yani hata kama una mshambuliaji ambaye amefunga goli 10, lakini una beki ambaye ana goli 5, una kiungo ambaye ana goli 3. Kwa hiyo hiyo inaifanya timu kusonga mbele, kwa sababu kama unategemea mtu mmoja au wawili kwenye timu kufunga, maana yake kama watatokea hawapo, timu lazima istaki.
Uko na shughuli.
Lazima istaki.
Haya bana, nilikuwa na Michael Johnson Nguli, lakini pia Rashid Seif pamoja na Michael Fidelis kwenye dakika 90 hii leo. Jina langu ni Kennedy Moses. Kuna mengi kweli kweli ambayo tumeyatazama, lakini kubwa ni magoli 9 ambayo yamefungwa kwenye michezo takriban 16 ya round mbili za awali za ligi kuu ya NBC. Mpaka hapo niseme hatuna la ziada. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha matangazo haya, mtozi wangu ananongwa nisipomtaja ananiambia kesho na kutoa kwenye kipindi. Mtozi wetu bana, maproducer wetu ni Pascal Everett Kabombe ambaye amefanikisha kila kitu ambacho tumekifanya hii leo. Sema nilichojifunza kwenye kipindi cha leo, multiple choice kwa wanaume ni ngumu. Uwe na usiku mwema.